Ndugu zanguni, naomba tushare jambo moja ambalo mimi nimelipata na kamati yetu na sisi baada kuhusiana na mwenendo wa timu yetu ya Young Africa. Tumejaribu kudodosa ni nini kinachoendelea, tuliyobaini imebidi tushare pamoja na nyinyi wana Yanga, wapenzi wa Yanga, wenye mapenzi ya kweli ya Yanga. Ndugu zanguni, kitu ambacho tumekiona kwanza, hapa juzi kulikuwa na changamoto baada ya kutoa draw na timu yetu pinzani. Kulikuwa na changamoto ambazo zimeibuka nzito sana, lakini mbali changamoto za juzi tulikuwa tunalifuatilia swala kutoka hapo nyuma baada ya tulicheza na ndugu zetu wa Sudani. Ndugu zanguni, tuna hujuma kubwa sana ambayo inaendelea, na sisi wana Yanga tumekuwa wepesi wa kuiga jambo afu sijue jirani yako unayeshabikia naye ni nani. Kitu cha kwanza, Simba wametengeneza mfumo ambao hakuna injini ya kimataifa yoyote Simba wanaoifanya zaidi ya mambo ya kishirikina na kutuhujumu Yanga. Yaani sisi tuna vita mara mbili, tuna vita na mpinzani na mpinzani wa ndani. Simba wametengeneza vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza ni cha kamati ambayo inahakikisha kwamba kuvuruga Yanga itukosekanika amani, wasielewane. Kamati hiyo, kikundi hicho huwa mara nyingi wamenunua jezi za Yanga nyingi sana. Inapocheza mechi ya Yanga yote huvaa, kupaka na rangi usoni na kujifanya kama wao ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wakiingia uwanjani, wanapotoka wanatafuta media, vyombo vya habari, Yanga ikifanya vibaya, kutoa draw, ikipoteza, ili kuja kusema hawataki viongozi, hususani wanampiga vita Engineer Hersi kwamba atoke, hawamtaki kwa sababu wanajua yeye ndi chanzo cha kuifanya Yanga iwe katika mafanikio mazuri. Kitu cha pili, hawamtaki kocha Nabi kwa sababu wanajua ndio mwiba mchungu katika hizi mechi zetu za Tanzania na maendeleo ya klabu nzima. Kwa hiyo sasa wanataka wafanye jitihada kugombanisha, kutokuleta amani katika klabu yetu ya Yanga, ili sisi tunapokuwa tuelewani wao wazidi kusonga mbele, yani kuja kutuvuruga. Na tunasema kwa asilimia chache wamefaulu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia, tumeshategua mtego wao, tumeupata. Kwa hiyo tumeona sisi tuwashiriki Yanga wote kwa ujumla. Kwa hiyo hao wamekuwa wakinunua jezi za Yanga, wamekuwa wakienda uwanjani, wamekuwa wakiwalipa mpaka waandishi wa habari. Yaani mpaka wale waandishi wa habari mnaona wanatuma clip kwa kuzurusha katika mitandao ya kijamii, wanakuwa wanapewa mpaka fungu la pesa kwamba irusheni hizi, kwamba ni wanachama wa Yanga wamesema. Kumbe mtu wa Simba amevaa jezi ya Yanga anasema tumtake kocha Nabi kwa sababu ametoa draw, hana mbinu mbadala, hana nini, mengi chungu nzima sana. Kuja shabiki wa Yanga mwingine naye anakuja anaungana na wale akijua kwamba wale ni wana Yanga, kumbe ni wana Simba wamevaa jezi za Yanga. Afu tena walichokifanikiwa kwenye magrupu ya Yanga kwa wingi mno, yani wameingia kwa wingi mno, na kwamba wanatoa mbinu mbalimbali na kila kitu. Magrupu, hata magrupu haya tunaongea sasa hivi tuko nao katika vikundi vyao, viko vikundi vitatu. Kikundi cha pili ni kikundi cha kamati, wenyewe wanasema cha kamati ya miundombinu, wanajiita kamati ya miundombinu, ambacho kwa kweli imefanikiwa kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Yanga katika uwanja wa Taifa, huo uwanja wa Taifa wameshauchezea. Yaani sisi kipindi huwa tunakuwa tuna makini na uwanja kuangalia. Yaani sisi kuna kitu kimoja, sisi tunapocheza na Simba tunaenda kulinda uwanja. Tunaenda siku ya Jumanne, kumbe wenyewe wameshaanza kuchezea uwanja Jumapili au Jumatatu. Kwa hiyo sisi tunaenda kulinda mambo yao walioweka pale uwanjani, tunayalinda yenyewe yaendelee kufanya vizuri. Yaani wenyewe wanajua kwa Yanga wanafanya kitendo cha kulinda uwanja kama sisi kuna mechi ya dabi na nini, watalinda uwanja kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo wenyewe kabla ya Jumatatu wanakuja Jumapili au Jumamosi wanachezea ule uwanja. Wakishauchezea ule uwanja, kwa hiyo mnaenda kulinda, mnaenda kulinda vitu vyao vilivyo katika ule uwanja. Lakini baada ya kufanya hivyo wamekwenda mpaka mechi za kimataifa, tukionyesha kwamba tumepotea kabisa katika mechi za kimataifa, katika mechi za kimataifa wanakwenda uwanja, kwa sababu sisi tunajua wapinzani wetu hawawezi, hawana uwezo kuja kuchezea uwanja. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa hata kama mpinzani hawamjui, hawana ushirika nao, wenyewe wanafanya kuharibu ili sisi tucheze katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo uwanja huu wa Benjamin William Mkapa Simba wameshauchezea kwa asilimia kubwa sana, kiasi kwamba sisi kwa mechi yote ya kimataifa tusitegemee matokeo. Yaani nawaambia ukweli na uko wazi. Chunguzeni, tafuteni, hangaikeni, mtaamini ninayowaambia. Ndicho kinachofanyika. Na wakati mwingine wamefika stage, kuna kundi moja juzi walikuwa wamekamatwa juzi kati, walikwenda kuenda kulinda uwanja, kumbe walivaa jezi za Yanga, kumbe ni wana Simba wote walikwenda kuchezea ule uwanja ili tushindwe katika mechi ya kimataifa. Kwa hiyo hata tulichofanya juzi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoa draw na hawa jamaa, lakini Mungu ni mkubwa kwa sababu sisi tunalindwa na sadaka ambazo Engineer Hersi walifanya miundombinu na uongozi mzima wa Yanga kwamba sisi tumtolee Mungu sadaka kwa watoto yatima na wajane.
Ile sadaka sisi ndio unaona mpaka tunatoa draw, ni ulinzi ambao Mungu ametupa, lakini vinginevyo tulikuwa hatuna, tulikuwa tunapigwa bao nyingi sana. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa zile sadaka tunazozitoa tu, ametuangalia kwa zile sadaka ndio kutupa ulinzi kama huo na miundombinu yao yote wanaifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wana